King Kang King Kang King Kang King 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 Kang King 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 Nazo nyingi sana zaidi yako.
Basi na anachanga. Wewe ndio zake. King Kong King Kong Kong King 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 King. Ipe mistari hela hizo, zipe mistari hela.
King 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 Nazo.
Zipe mistari hela hizo. Hello.
Inatosha. Inatosha huko naiba inatosha.
Muziki hauna pesa, ila muziki utakusaidia kukuingiza katika nyanja za pesa kirahisi zaidi. Hayo sio maneno yangu, ila ni maneno ya Akon, mwanamuziki maarufu wa Marekani na ni Msenegali. Muziki hauna pesa, ila unakupa madili mengi ya pesa. Hayo sio maneno yangu pia, bali ni maneno ya Diamond Platnumz aliyasema. Hao ni wanamuziki waliofanikiwa zaidi na wametoa maneno siri ya maneno haya. Katika kuthibitisha maneno hayo, tangia nianze kufuatilia muziki wa Marekani mpaka leo hii, wanamuziki matajiri watatu katika chati huwa hawatoki. Wanamuziki hao ni Jay-Z, Dr. Dre na P Diddy. Kuanzia 2000 nilipoanza kuwafuatilia mpaka leo hii, they are the richest musician in America and in the world, na hawajawahi kutoka kwenye chati hii. Hawaimbi, hawafanyiji, lakini ni matajiri. Why? Kwa sababu katika kilele cha ubora wao walijiingiza katika madili ya pesa ambayo mpaka leo hii yanawapa pesa. Yaani walitengeneza majina kwa kupitia yale majina yao mpaka leo hii wanapata pesa. Kivipi? Nitakupa mfano mmoja. Dr. Dre ameuza haki za kazi zake za sanaa kwa kampuni ya Apple. So wherever Dr. Dre will produce belongs to Apple. Ushaona hapo? Haya. Tuangalie mfano mwingine ni mtu kama Michael Jackson. Michael Jackson mpaka anakufa, kwanza kilichomuua kimsingi kabisa ni stress za umaskini. Ulimwengu ulimuinua katika level ya juu sana, alafu hakuinvest nje ya muziki. Ulimwengu ulikuja kumkataa, stress, akafa. Ninachotaka kusema hapa ni nini? Katika kilele chao cha ubora, Chidi Benz na mwenzake Dudubaya hawakuinvest nje ya muziki. That's the biggest mistake they committed. Kwa hiyo muziki kama muziki hauna pesa, bali utakuingiza katika madili ya pesa. Ni maneno ya wanamuziki wenyewe. Ni madili mangapi nje ya muziki Diamond anayo? Ma endorsement hayo. Manake nje ya muziki, basically muziki, yani pesa anazopata nje ya muziki ni nyingi kuliko za ndani ya muziki. Na yeye mwenyewe amewahi kusema, I'm making a lot of money out of music because of the deal I've signed with different companies. Kwa nini? Kwa sababu anatumia jina lake. Unakumbuka Diamond Karanga? Jina lake walikuwa Wahindi wale. Na hapa katikati mpaka kuingia kwenye kesi, kesi imeisha juzi, lakini all in all he make money and still making. Kutumia jina, ametengeneza jina lake kupitia muziki mpaka ame create brand hiyo Wasafi, anamiliki media. All in all, what I want to say, muziki hauna pesa, bali utakulink kwenye madili ya pesa. Kama sio muziki, nani Mwana FA angeingia kwenye siasa? Angeingia kwa jina la gani? How? Yani there is no way. Muziki umemsaidia kwa kuingia kwenye siasa na kufika hapo alipo. Ni muziki umemsaidia. So mistake kubwa ya wanamuziki waliopita ambao wana matatizo sasa hivi financial, Chidi Benz, Dudubaya, asijui akina I don't know how is he doing financially, sijui. Lakini sidhani kwamba ana kipato kizuri sana, no. Ya mistake ni kwamba katika kilele cha ubora wao walishindwa kufix madili ambayo yangewapa pesa mpaka sasa hivi. Na hilo somo hakuwa nalo. Nataka nitoe mfano mmoja mzuri sana wa uko wazi. Kuna kundi moja la muziki ambalo ndo waanzilishi wa rap duniani, wanaitwa NWA. Yaani hao ndo walianzisha rap duniani, ambao walikuwa Dr. Dre, marehemu Eazy-E na kina nani Ice Cube, wako wengi wengi. Hao jamaa walivyoanza muziki wa rap, kipindi hicho rap ilikuwa inazungumzia hisia zaidi, yani matatizo ya watu zaidi. Basically serikali iliwachukia kwa sababu walikuwa wanaongea ukweli. Sasa hao jamaa kwa kifupi walitengeneza jina kubwa sana, licha ya kwamba media haikuwa support. Sasa baada ya kuwa na jina kubwa, lakini media was not supporting them, kuna kikundi cha Wayahudi cha biashara pale pale Marekani kiliona ile potential, kikawa approach wale vijana na kuanza kuwatengenezea madili. So unachotaka kusema hapa ni nini? Sometimes unaweza kuwa na jina kubwa lakini thamani yako huijui, alafu kuna mtu nje anajua thamani yako. Unajua Kitanzania Tanzania hii kitu bado hatujaiweka vizuri, lakini kwa wenzetu magharibi System yako iko vizuri sana, una jina, you don't know how powerful jina lako lilivyo. Kuna mtu atakuapproach atakwambia, "Hey man, wewe uko hivi na hivi na hivi, let's make money through this." Ndio unaonaga hayo. Kama kwa mfano nasikia kipindi cha nyuma nilikuwa nasikia Mariah Carey perfume. Mariah Carey hana kiwanda cha perfume, ila kuna watu wameona potential ya jina lake, wanatengeneza perfume. Sote tunakumbuka anaitwa nani huyu? 50 Cent alipotoka, jina lilikuwa kubwa sana, alitengeneza product nyingi sana, maji, condoms, vinywaji kibao, manguo, manini. Hiyo yote ni potential ya jina lake, watu waliiona. Kwa hiyo akasign deals, na mpaka leo hii 50 ni tajiri, although he is not active in music, lakini 50 ni tajiri. Kwa sababu gani? Deals akiwa kwenye ubora wake. So mistake ya wasanii wetu waliopita hawakuwa na elimu hii, na this is general problem for our country. Watu wanasomea biashara lakini hawajui namna ya kuja kusaidia watu in the ground. Mungu ni wa ajabu, Mungu hakupi vyote. Ukisomea biashara maana yake sio kwamba utakuja kufanya biashara, no. Inabidi uje kusaidia watu ambao they are in business but they don't know their potential, they don't know their power. So wewe as long as tayari una elimu ya biashara, njoo wasaidie. Hey man, una fan base hii, hebu cheza na hii fan base hii kwa style hii, kupe pesa. Sasa hiyo ndio matatizo ambayo akina Chidi Benz na Dudubaya hawakuyafanya. They created a big brand, but they did not use their brand to make money. So they are suffering right now, wanateseka sana. Dudubaya eti ameenda kwa Mwamposa kuokoka. Wow. Baada ya kufilisika ndo anaokoka. Chidi naye haeleweki. Amepewa 10,000 arudishe akati 2,000, kaondoka na hela. It's embarrassing, but they are life. Lakini mistake ni ya kwao na hawaku, sijui niseme wao, sijui niseme nchi kiujumla, kwa sababu kwenye ubora wao kama Chidi hakutengeneza hata vikofia maskini, hata vinguo vya Chidi clothesline kama kina marehemu Tupac walikuwa wanafanyaga hivyo. A lot of mistake jamaa wamefanya. Wengi hata mikataba na hata masabuni, like man, this young generation msifanye makosa haya. When you're on top, make sure you create something which fade out bado kitakusaidia business wise speaking, kibiashara nazungumzia. Muziki kama muziki hauna pesa. Hata Michael Jackson alikufa maskini akiutegemea muziki. Michael alifilisika, nguvu hakuna, huwezi kwenda kukata viuno tena jukwaani, unafilisika kwa sababu unaingiza pesa kwa kukata viuno. That's how Michael Jackson was making money. Uje kwa Tyson naye, Tyson kidogo sasa hivi wanambeba beba kwenye vi product ambavyo wanaweka kama jina lake, but wanaona aibu tu kwa sababu Tyson alibeba sana mchezo wa ngumi. Tuachane na ngumi, lakini all in all, when you're on top, make sure you sign good deals to help you in the future. That's the message to these little boys in music entertainment or whatever entertainment.
Grace of God will be upon you.
Amini tu.
Believe it.
Tuinue mikono yote kuelekea hapo.
Raise your hand to direct you.
Kabla ya kuombea karatasi, piga magoti tu.
Before I pray for
Uwe na amani. Neema ya Mungu itakusimamia. Bado Mungu ni wa rehema siku zote. Inua mikono juu. Elekeza mikono yako kwake.
Direct your hands to him.
Kwa jina la Yesu aliyeniita, ninaachilia rehema za Mungu zilizo nyingi juu yako na neema ya Mungu.
In the name of the Jesus Christ who called, I release the mercies of God to be upon you and the grace of God.
Naachilia uponyaji kila eneo la maisha yako.
I release healing in every katika jina lenye uweza.
Mighty name of Jesus. Giza halina nafasi juu yako.
Darkness has no room upon you.
Mkono wa adui hauna nafasi juu ya maisha yako na juu ya nyota yako.
The hand of the enemy has no room in your life and upon your star.
Natangua ishara za giza, ishara za magonjwa, ishara za adui.
I first see signs of disease, signs of the.
Release in Jesus name. Ninabariki maisha yako na nyota yako ikang'ae.
I bless your life and may your star shine.
Mungu akakupe maisha ya baraka.
May God give you the life of blessing.
Mungu akuongezee miaka ya wingi wa uzima na amani.
God increase years of peace and life.
Na Mungu akakupe hekima na neema iwe juu yako.
May God give you wisdom. May the grace receive protection of God kwa jina la Yesu.
Pokea ulinzi wa Mungu in Jesus name. Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki. Usimame na neema ya Mungu. Amen. God bless you. Basi naomba utaenda rudi akae pale.
Kama hajaigusa.
Si ndio?
Bro, Chidi anaomba hela, nikimpa hii hela anaenda wapi?
Kama hajaigusa, alafu mimi ninachokifanya nitakuja ninachukua gari naenda naipakia tunaondoka nayo. Tuachane nayo.
Naenda na pesa na koka na Pepsi kwa pamoja.
Mimi naona ndio itakachofanya. Mimi nikishakuwa na mashine mbili mimi najua nitatoa moja ilikuwa nzima basi.
Nazichanganya koka.
Wewe umesema huna pa kukaa kati sisi ndugu zako tupo.
Wewe ngoja mimi nimtafute Flamingo niende mara moja.
Alafu pili Ilala kwa bi mkubwa, sio Ilala, kwa bi mkubwa wapi kule?
Wewe sikia kwambia kwa kukaa napo, ila sikutaka kusema kama kwa kukaa napo. Unatupana.
Ila ndugu yangu unajua, mimi nakwambia kila siku ndugu yangu.
Kwani ngoja niulize. Wewe kwani hapo nakaa wapi? Wadago.
Nakataa, kwa unakanusha.
Wewe Jafari Ngunde.
Kwa unakanusha.
Uko kwa Jafari Ngunde unalala dago.
Kwa kukaa napo.
Ngoja. Hebu ongea kama unaongea pale, ongea ile kwa hisia. Ngoja ongea kwa hisia, anaongea kwa hisia, anaongea kwa hisia.
Oya, piga tumbo basi hilo, piga tumbo.
Anasema kwa kukaa napo.
Na ndugu
Naam.
na maisha.
Nayo sijui hapo. Lakini wewe utakawaambia watu kwa kukaa napo na kami kwa cheni mtaa fulani mtaa fulani, kesho huyo mjengo.
Na wanamwaga.
Unakuta si Qur'ani si kitu gani na maana karatasi na majina. Kwa kukaa napo.
Ongea kabisa, umesema kwamba mziki
Naomba hela bwana wewe. Mimi kama hela huyo hata kama mambo mengi mambo ya kamera.
sasa nakupa shilingi ngapi?
Akusikii.
Wewe ni lolote.
Mwambie naongea Kiingereza.
Sielewi Kiswahili.
Wewe ongea 2000, ongea 2000.
Kiswahili sielewi, sielewi naomba 2000.
Ongea 2000.
Kiswahili sielewi. Yaani Kiswahili kinachanganya.
Huyu nikimpa hela hii hapa, nikimpa hii hela hii. Nikimpa hii hela hii arudishe.
Wewe sasa
Ah, nikimpa hii hela nampa 2000 nadaiwa.
Nipe 10,000 ya kupa change.
Nipe chechi. Nipe chechi.
Nakupa change. Ndio hela.
Nipe chechi.
Ndio change bila hela.
Ah, no, wewe nipe kabisa chechi wewe.
Change nipe.
Mimi nadaiwa huku unaona kutusaliki kana nini?
Wewe nipe.
Ah, wewe.
Ndio nipe nipe.
Ingia 8,000 nikupe mkono kwa mkono twende.
Nipe nipe. Nipe.
Lete mkono kwa mkono. Toa 8,000. Hizo hapo safi.
King Kang Kang King Kang King Kang King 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 Kang King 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 Nazo nyingi sana zaidi ya
Sasa na anachanga. Kwa ndio zake. King Kong King Kong Kong. King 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 King. Zipe mistari hela, zipe mistari hela.
King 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 nazo.
Zipe mistari hela hizo.
Inatosha.
4,000.
Inatosha huko naiba inatosha.
4,000 nzima kachukua.